Nimekutana na wadada wa Yanga hapa. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, niambie. Umetoka wapi mpaka kufikia hapa kuja kuwacheki mabingwa wa mwaka huu?
Ah, nimetokea Kivule.
Kutokea Kivule. Niambie, tamasha la Yanga Day linakuwaje?
Tamasha ni zuri, tunaona kama wanayanga tuko live, mambo lele lele.
Mambo sasa, mbona unaninyima interview? Nataka utiririke, niambie nini unachokitegemea kukiona leo. Nini funguka?
Cha kwanza nategemea kuona burudani nzuri kutoka kwa wanaburudani wazuri, kwa mfano Zuchu, msanii mkubwa, anaweza kutumbuiza siku ya leo. Kwa hiyo ni furaha nzuri kabisa, tuna furaha kuona wachezaji wetu wakitambulishwa. Mimi na furaha kumuona kama Dumbia, kumuona Ekwe, kumuona Kipenzi Pacome, nampenda sana.
Shemeji yenu
Ah, shemeji
wanaye?
Hapana.
Sio shemeji.
Asiharibie mchezaji wetu.
Ah, sawa sawa. Bana, mbona rafiki yako ameondoka? Njoo utupe interview, hataki kuongea rafiki yako.
Hawezi.
Hawezi.
Nimfundisha shabiki.
Sawa, tuendelee. Niambie. Kwa hiyo ulionaje watani walivyotambulisha kikosi chao juzi?
Ah, kikosi hamna bado. Yaani bado kama mabeki bado kule nyuma kunapitika. Yaani pale mabeki akatokea Mzize pale ana dribble pembeni pale. Yeye anakabia macho mpaka tunafika golini tunaingiza. Akipita Pacome pale hamwezi kabisa pale. Hamna beki. Kiungo pale yule Kagoma mechi dakika 20 kadi ya njano, kipindi cha pili kija kumaliza kadi nyekundu anaondoka. Hawezi kucheza bila faulo yule pale.
Lakini umemwona Deruk?
Hamna kitu pale bwana. Hamna, hatuna kiko. Hiyo kwa sababu anatengeneza timu. Hiyo anatengeneza timu. Michezaji yote ametoa wachezaji wageni ambao bado ambao wa sasa hivi ambao yani sio wageni kwenye kikosi. Ni yule Awa, Kagoma yule na Mkwala, lakini bado sisi bado timu yetu iko vile vile. Ametoka Aziz Ki lakini kikosi bado. Pacome anakiwasha, Max anakiwasha pale katikati, au sio? Pembeni pale kuna Mzize, huku kuna Eko pembeni, kuna Dumbia pale. Yani tunachagua tunaanza na nani? Mchezaji yote anacheza, hamna mambo, yani hamna ya kutuzuia sisi.
Sasa tarehe 16 unakutana nao watani wako,
Waje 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 waje. Sisi hatuna historia ya kuwaogopa, wanatujua wenyewe. Wao wanatuogopa, sisi hatuna historia ya kumuogopa mtu yoyote. Waje watapokea. Na sasa hivi awamu hii kitawakuta kitu. Nawaambia kabisa saba. Saba, yani tano tunaongeza saba. Hatuna historia naye sisi. Alafu ile sio mtani. Mtani sisi mtani wetu atakuwa Azam, sio yeye bwana.
Yule ni mwembe wa uani.
Yani tunamaliza yani Premier League, yani tunacheza ligi yani NBC League. Tunamweka kama mcheza kama tunavyocheza na KMC. Sisi tunamwazia labda Azam kidogo, lakini yule hamna kitu pale, sio mtani yule, tunamkataa.
Bwana, huyo ni shabiki wa Yanga. Unafahamika kama nani?
Kipenzi Pacome.
Kipenzi. Ah, dadangu Kipenzi Pacome. Nani? Nimekuwa nikikutana naye mitandaoni sana.
Kipenzi Pacome au Kipenzi Uzwani?
Basi sawa. Kumbe ndio maana nikakwambia ni shemeji yako ukakataa.
Ah. Mimi mwenyewe sio kivyo, ila kimpira tu.
Ah, kimpira tu. Basi sawa, sisi tunaitwa TweaTV. Utatuona huko.